Linaloendelea sakata la kusema mara tuchezi mpaka aongee rais, kwanza ni tatizo kwenye mpira wetu. Tutarudi nyuma tulipotoka. Unajua so far tuko mbali sasa hivi. Kama ulisha kuangalia ligi ya Kenya haina mvuto. Unaona kama unaangalia Ndondo Cup, mimi sikudanganyi, ukiangalia ligi ya Kenya kama unaangalia Ndondo Cup ya Shafi Dauda,
Sio kipindi kile, sio kama kile kipindi kile kina Meddie Kagere.
ilikuwa kuna muda mzee sisi kucheza na Wakenya tunajua sisi tunafungwa. Ilikuwa kuna muda kucheza na timu kutoka Uganda sisi tunafungwa. So Kenya na Uganda tu, mpaka Rwanda. Inaweza kaja Polisi Kigali tukafungwa. Sijui ikaja hapa APR tunafungwa. Lakini sasa hivi hizo timu ndio wamekuwa wanajifundisha kupitia Simba.
Wao tena ndo wanakimbilia Tanzania sasa.
Sio Simba na Yanga, Simba. Hao wengine ilikuwa fluke tu kufika walipofikaga na walipotea wameshapotea tena. Na sidhani kama tena watafika kule. Hiyo robo tu kufika tena sidhani kama wataweza. Sio umeelewa? Lakini na uhakika
Kipindi kile kama mpaka Kongo tunaiogopa, lakini sasa hivi tena kuangalia.
sio kipindi kile. Kwanza Kongo nayo ndio nchi ambayo imeathirika serikali kuingilia mpira. Imeiathiri Kongo. Sababu Kongo ndio taifa ambalo lina wachezaji wengi wako duniani. Sawa. Kupitia hizi refugees, watoto wanazaliwa Austria, watoto wanazaliwa Amerika, watoto wanazaliwa actually England, na wote wanakuwa na vipaji. Tunaona wengi mifano kina Wan-Bissaka, sawa. Wako wengi kina Bissouma, Yusuf Mulumbu, hao wote hao hawajazaliwa ndani ya Kongo. Sio unaelewa? Lakini ukija kuiangalia Kongo wana watu wazuri lakini mpira hamna. Yote kwa sababu serikali iliathiri mpira wa Kongo. Sasa na sisi kama tunaingiza mambo haya ya dabi kwenye masuala ya kisiasa, maana hii ni siasa. Watu wanafanya kampeni kupitia mpira. Sio umeelewa? Tutapotea, tutapigwa ban. Na tukishapigwa ban,
Lakini nasikia kama FIFA tayari, kama vile kuna harufu ya FIFA tayari yuko hapa.
nimesikia FIFA wapo nchini, lakini sina uhakika juu ya hilo. Nimesikia FIFA wapo na wapo hapa kwa sababu ya kuchunguza huo ugaigai unaoendelea. Kwa sababu wao wanakemea sana serikali kuingilia mpira, kwa sababu kuna chama, mamlaka ya mpira yanaongozwa na rais wa mpira, sio rais wa nchi. Na kila kitu kinakuwa, kuna basketball, kuna rais wa basketball, kuna rais wa football, kuna rais wa volleyball, whatever. Unanielewa? Kila kitu kinakuwa na viongozi wake, na tuna rais wa nchi. Huyu wa nchi inabidi aongoze wananchi kwenye mambo ya kinchi, sio football. Sasa inapofikia muda mpaka eti sisi hatuchezi mpaka rais aongee, na wewe kiongozi ndio mstari wa kwanza kuthibitisha hilo, tunacheza kwa sababu mama akasema. Mimi siwezi kuwa upande wa hilo swala, na mtu ambaye mmoja anachukia siasa na mpira, mimi sipendi siasa. Inapoingia kwenye mpira tunaharibu mpira wetu, tutarudi nyuma tulipotoka. So far tuko mbali sasa hivi, tumewazidi hawa wenzetu wa hivi nchi za pembeni hivi, hawatufikii.
Kama majirani zetu.
Utataja nchi gani sasa hivi inayofikia Tanzania? Sio Burundi, sawa, sio Rwanda, sio Kenya, sio UG, sio Congo, sawa, sio South Sudan, sio Sudani, sio Somalia. Hawatufikii. Nimeenda mbali sana, hata Ethiopia ambao walikuwa hatuwawezi, lakini sasa hivi Ethiopia hatuwezi. Sawa, iwe kwenye kafu, iwe kwenye haya mashindano yoyote, tuwaalike hapa, hata kwenye CECAFA yetu bado tutawafunga tu. Sio, umeelewa? Kwa maana tumeimprove kupitia huo huo uongozi wa Jamali Malinzi na bodi yake. Huyu jamaa mzee kafanya makubwa sana, tukiongea kwa kweli. Tukiacha tu ubabaishaji wa macho, ukiacha mapenzi yake kama yeye, unajua tukiongea ukweli duniani kila mtu anakuwa na mapenzi yake. Ukiweka kazi pembeni, mtu binadamu ana moyo, anapenda. Sasa kuniambia kuipenda timu fulani ndio ikamfanya kama fimbo ya kumchapia yeye, wakati yeye ndio alikuwa amekuamuru wewe umechukua makombe yote. Kwani Simba ilikuwa haipo? Kwa nini mlikuwa mnachukua nyinyi? Ina maana si ndio football ilivyo? Sasa leo hii wameona timu yao ni mbovu. Unajua Yanga anashinda tu gaigai. Ni tunasema hiyo ndo mipangilio, si ndio? Mipangilio inakuwa mingi. Sawa. Ndio maana unashangaa huyu mtu kala 5, kala 6. Mimi sikudanganyi, nakukumbusha Dodoma Jiji sisi wanatutoleaga macho. Unaweza kusema bonge la timu, lakini akija kucheza na wale jamaa unashangaa 6, 5. Watu wanarudi tu, wanarudi wenyewe, unaelewa sijui. Acha na hao tu, hata hawa Azam. Azam anacheza na Simba anatola. Unajua Azam sasa hayupo kimaelekezo. Azam anachukulia Simba, no.
Yes, ndio ameshinda kidabi hiyo.
Azam anachukulia Simba ni timu kubwa. Yeye anaenda kuprove viwango vya wachezaji kupitia Simba, sio kwa maelekezo. Azam haina maelekezo, hakuna klabu inaweza kuwapa hela Azam fanyeni hichi. Kwa sababu wao wenyewe wanajiweza, wako na hela. Wao tu wanashindwa tu vitu vidogo vidogo tu kwenye hii ligi. Ndio hiyo maelekezo hawana. Hawakai na watu vizuri, kuongea na watu vizuri, sawa? Wanashindwa kupeleka maji ya kunywa. Lakini wao wanaichukulia Simba bonge la timu. Na hata sio wao tu, hiyo Yanga Wanajifanisha na Simba kwa sababu tunakaa Kariakoo. Ila Simba kiafrika ni timu kubwa. Rudi nyuma, mimi nilikuwa niko zangu South Africa, sawa? Wapo watu wanaijua Simba, ukimtajia Yanga haijui. Sikudanganya.
Kweli?
Na kwa pia wapo watu wanaijua Simba, ukimwambia kuhusiana na Yanga haijui. Anakuuliza hiyo inatokea nchi gani? Sawa, haijui.
Yanga mtu anaweza inatokea nchi gani kwa sababu
Na kuambia vya ukweli. Acha hizi fluke za kucheza na Mamelodi juzi. Pale ndio inaanza kujipambanua sasa, watu wanajua kumbe inatoka Tanzania, lakini walikuwa hawajui Simba. Mtu akiambia Simba anakwambia mimi naibetia hiyo timu obvious napata.
Kwa Mamelodi ndo kafanya kama hivyo kuinua inua hivi si Yanga kidogo.
Na sio kama Kainua anajua, bado wapo wengine hawajui Yanga mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe.
Kwa kumkumbusha tukio.
Mtu South Africa ukimwambia, especially sisi mabakania, mimi ni Orlando Pirates, sawa. Akati Simba inakuja kule, sawa. Watu kibao wanasema ile timu ya walozi, nakisema walozi kwamba bari bayasebenzisa muti, kwamba wale wachawi wanasema Simba hiyo, unaelewa. Lakini mpaka mtu anaongea hivyo anaijua hiyo timu.
Haki imeshindikana.
No, sio kushindikana, anaifahamu. Unajua, kwanza anasema wale wagumu wakiwa kwao wanakufunga na wakija kwa wenyewe wanakufunga. Sasa imagine mtu kama yuko huko Masauzi anajua timu toka East, hiyo timu ni ndogo. Na ndio maana hata tunapokaa kwenye ranki pale sio tu kwa bahati, ni vigezo na tunashindana kweli, na ushindani upo. Anakuja Ahli hapa ambao ya moto anakula goli moja bila, Kagere anaweka, anaenda kucheza na Bayern huko, tunakuja tunapiga. Wewe unatuambia nini na timu yako mafungu mafungu bwana? Simba bro, timu kubwa sio hapa tu Tanzania, Kiafrika sasa hivi ukizungumzia those 10 giant, Simba is among of them. Yumo kati ya hao watu. Sasa ukinitajia timu ya kwa 22 tena alifika kwa fluku mpaka kufika nafasi ya 22, sijui hauwezi kufanana mzee. Ndio maana kwamba hiyo dabi kama haina magutu magutu ya siasa mzee, boli likitembea sisi tunawapa nyingi. Na hii hata ile ya kwanza Fadlu anafungwa, mshukuru Kayoko, asante Kayoko.
Ile ya goli mlipoteza kwa goli moja.
Ile goli la bila moja bila, asante Kayoko. Penalti za halali karibia mbili za Kibu. Atoi. Pira limetoka anaona anaweka pale watu. It's okay, tumetoa, tumeleta TB. Tume move on, tunaangalia na kuja. Kama tunacheza, sababu sina uhakika kama tutacheza ama haitochezwa sasa.
Mechi ipo.
Nasimamia hapo kwenye mechi ipo, sawa? Wakicheza mpira ukatembea, tunawafunga bro. Nimekwambia kama utakuja next time hapa tutaongea, itakuwa 2+.
Kama bila mpira bila maelekezo.
Tunawapa 2+ bila maelekezo yoyote kwamba eti huyu bwana cheza hivi, refa fanya hivi. Tunawapa nyingi. Sasa hivi awe Kayoko awe Kanyoko, sisi tunawapelekea moto na tunawafunga. Na tunamtaka yule Kayoko apewe yule yule, sababu si ndio maelekezo yake anafanya vizuri, wampe sasa. Yule mwingine alishakataa yule. Elisasi sijui Elisasi alikataa yule, nakumbuka hii dabi ya juzi.
Na kwamba msimfukuzishe kazi bwana, kosa la
Si nakwambia maelekezo, yule si Yanga mzee. Tusifiche fiche, tusipese macho. Elisasi ni Yanga. Sawa. Na yule mwingine Arajiga ni Yanga. Kayoko ni Yanga, tunawajua. Hakuna vya kujificha. Sasa wampe mmoja kati yao watatu tunawataka. Sawa, aje pale achezeshe. Sisi boli litembee tu, achezeshe football kama sheria 17 za mpira zinavyotaka. Mzee mwenzangu, sisi tunawapa nyingi wale.
mapema tu wanaondoka.
Tunawafunga kama wamesimama. Niko hapa, utakuja siku moja hapa hapa nitakwambia kwenye ardhi ya Tabora.